Mingine mitatu yote iliyofuatia ameruhusu bao, lakini vile vile ameweza kufunga bao kwenye kila mchezo, ukitoa mchezo ambao amecheza na Simba na mchezo ambao amecheza na Constantine. Maana yake ni kwamba anayo safu bora sana ya ushambuliaji. Hasa hili ndio eneo hatari zaidi, kwa sababu linakwenda kuonesha ama kutengeneza tofauti ya baina ya wao na sisi. Na sisi katika mchezo wa kesho tarehe 12, cha kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha haturuhusu bao kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatafuta ushindi, lakini lazima tuhakikishe hatufanyi makosa ya kuruhusu bao. Hiyo ndio njia pekee ambayo itatufanya sisi kuwa salama. Bravos ana safu nzuri ya ushambuliaji na hilo limethibitika. Ana magoli mengi ya kufunga, lakini vile vile anavuja vibaya mno, anaruhusu vile vile kufungwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kwanza ni kwenda kuzuia kwanza Bravos asitudhuru. Tukifanikiwa kuzuia hilo, tutakwenda kwenye mpango wa pili wa kutafuta bao la kuongoza.
Ahmed, alama 9 mpaka sasa.
Okay, sawa.
Mnakwenda Angola dhidi ya Bravos. Ikipatikana alama 1 mna nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Ikipatikana alama 3 pia mna nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Akilini mwenu kuna kimoja kati ya hicho ama mna vyote viwili, kitakachotokea chochote nyinyi mko tayari kupokea?
Plani ya kwanza ni kupata ushindi. Ni vema ukaweka malengo makubwa ili ukifeli uangukie kwenye malengo madogo. Yaani weka malengo ya kupata 1000 ili ukikosa upate 500. Lakini ukiweka malengo ya kupata 500 ukikosa 500 maana yake unakwenda kupata 0. Sasa sisi malengo yetu ni kupata ushindi. Na kupata ushindi kwa sababu ukiachilia mbali tunahitaji kufuzu kwenda robo finali, lakini tunahitaji kuongoza kundi vile vile. Iko mahesabu yetu makali sana ambayo tumepiga, sio mahesabu ya kutumia kalkuleta, ni mahesabu tu ya kutumia akili ambayo tayari tumeshaweka. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wa kwanza kwenye kundi letu ili tuweze kuweka mipango yetu sawa sawa. Sasa tumeweka malengo ya kupata ushindi na tunajamini tunaweza tukapata ushindi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, Angola tumeshawahi kupata ushindi dhidi ya timu ngumu sana de Agosto, tukaweka pale kamba mbili safi kabisa, nyama akaondoka ametakata. Lakini la pili ni aina ya kikosi tulichokuwa nacho hivi sasa. Ni timu ambayo haina ugenini, ni timu ambayo haina nyumbani, ni timu ambayo inaweza kucheza vizuri popote na kupata matokeo mazuri popote. Kwa hiyo tunakwenda Angola, target yetu ya kwanza kabisa ni kwenda kutafuta ushindi. Ikishindikana tuweze kupata sare. Tukipata sare tunakuwa tumeingia robo fainali nusu nusu, lakini tukipata ushindi tunakuwa tumeshamaliza kazi, kwa sababu tukifikisha alama 12 Bravos hawezi kufikisha hizo alama 12. Maana yake ni